Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Zote wahenga wanasema lisemwalo lipo, kama halipo basi linakuja. Unajua nini? Ni kile ambacho kinaendelea hadi hivi sasa kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na usajili mkubwa ambao unataraji kusajiliwa kwenye klabu ya Yanga. La sivyo basi ni mtu mwingine, ni Shabani Juma, mchezaji wa klabu ya AS Vita ambaye nakumbuka kwenye misimu kadhaa amewahi chezea vilabu tofauti tofauti, lakini kwa tetesi ambazo zilizopo mtandaoni na zinasambaa hadi hivi sasa katika vyanzo mbalimbali vya kuaminika, hata katika watu muhimu ambao ni watu walengwa kwenye klabu ya Yanga wameweza kuposti kuhusiana na taarifa hiyo ambayo inamhusu Shabani Juma ambaye ni beki ama fullback namba 2 wa klabu ya AS Vita. Kumbukwe Shabani Juma ni moja ya wachezaji ambao walisumbua sana klabu ya Simba pindi alipoenda kule DRC Congo kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika. So kile kinachoendelea hadi hivi sasa ni kwamba Shabani Juma ameweza kusinya kwenye klabu ya Yanga ambapo amesinya kandarasi ya miaka miwili. Kwa taarifa hizo ambazo zinahusiana na hiyo taarifa, basi naweza kutembelea katika vyanzo mbalimbali, lakini kazi yetu ni moja sisi hapa kukuletea zile story mbalimbali ambazo zinakuwa zimepenyeza huko katika mitandao ya kijamii, lakini hata katika jamii nzima kile ambacho kinaendelea. Nikukumbushe tu kwenye profile ama status ya Shabani Juma, ni moja ya wachezaji ambao alizaliwa Machi 16 mwaka 1993. Ana umri wa miaka 28 hadi hivi sasa. Alizaliwa pale Kukindu, Zaire wanapaita hivyo, lakini pia urefu wake ni mita 5 na inchi 9. Muda huo anacheza nafasi anayocheza ni beki ya kulia, lakini pia klabu ambayo anacheza hadi hivi sasa ni klabu ya AS Vita, lakini kwa taarifa zinazo penyeza ama zinazogonga vichwa sana vya waandishi wa habari ni kuhusiana na hiyo story kwamba tayari jamaa ameshatia nanga kunako katika klabu ya Yanga. Lakini pia tunakumbuka baada ya hapo mwaka 2000 hadi mwaka 2015 alikuwa anaichezea klabu moja inaitwa Bel Oa, ni moja ya klabu ambayo ipo kule nchini Kongo. Baada ya hapo 2015 akasajiliwa na klabu ya FC Renaissance ambayo aliitumikia kwa muda wa miaka miwili mwaka 2015 hadi mwaka 2017. Baada ya hapo akajiunga na klabu ya Vita Club ambayo yupo hadi hivi sasa. Muda huo alisaini mkataba wa miaka miwili hadi mwaka 2019. Baada ya hapo kaongeza mkataba wa miaka miwili tena hadi mwaka 2011 ambapo mkataba huo unataraji kuisha msimu huu ambao tayari kule AS Vita kashatawazwa kuwa mabingwa wa ligi kuu nchini Kongo. Na baada ya hapo tunajiri nini ambako ataenda kutafuta malisho mapya, ikiwa tetesi zinasema kwamba jamaa anatia nanga kunako klabu ya Yanga. Pengine maoni yako unaweza kucomment chochote kile kuhusiana na usajili huo wa Shabani Juma ambaye anataraji kutua Yanga kwa taarifa zilizopo hadi hivi sasa katika mitandao ya kijamii, lakini pia katika taarifa ambayo imekuwa gumzo sana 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 hadi hivi sasa. Jina langu naitwa Almanus Mwasenga ambaye nimekuletea tathmini hii kuhusiana na taarifa ambayo inamhusu Shabani Juma ambaye anakuja kuchukua nafasi kwenye klabu ya Yanga. Sasa cha kujiuliza ni kwamba je, ni Paul Godfrey Nyang'anya atatolewa kwa mkopo kwa sababu namba anayocheza ni nambari 2 ama fullback ya kulia, au atacheza kama left winger, right winger, yani back, winga wa kulia wa kupanda na kushuka akisaidiana na Kibwana Shomari. Tusubiri nini kitakachojiri kunako klabu ya Yanga ambao watetesi zinasema hivi tayari jamaa kashatia nanga. Karibu sana Tanzania, Shabani Juma. Asante.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi Kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora.